Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Milioni 67. Kwa upande wake, Bibi Le Pen anataraji mdahalo huu utakuwa uwanja wa kukosoa rekodi ya Macron madarakani na kupigia upatu ajenda yake ya utaifa anayohitaji kuwa njia mbadala kwa maendeleo ya Ufaransa. Kuala Lumpur. Mamia ya wahamiaji wa jamii ya wachache Waislamu wa Rohingya kutoka Myanmar wametoroka usiku wa kuamkia leo kutoka kituo cha kuwahifadhi kaskazini mwa Malaysia, huku sita wakiuawa na polisi katika operesheni ya kujaribu kuwakamata. Mkuu wa uhamiaji nchini Malaysia amesema kuwa jumla wahamiaji 528 walifanikiwa kukimbia kutoka kituo kinachowahifadhi katika jimbo la Kedah baada ya kuvunja mlango na vizuizi vingine vilivyokuwepo. Hadi sasa wahamiaji 362 tayari wamekamatwa na polisi na maafisa wa usalama wanaendesha msako mkali kuwatia nguvuni wengine waliofanikiwa kukimbia. Wengi ya wahamiaji wa Rohingya huwasili nchini Malaysia kwa boti baada ya miezi kadhaa ya safari baharini, wakikimbia mateso na unyanyasaji wanaofanyiwa na utawala wa Kibudha nchini Myanmar au kwenye kambi za wakimbizi nchini Bangladesh. Na hatimaye Roma. Serikali ya Italia imewatuma mawaziri wake wawili kwenda barani Afrika leo kwa ziara ya kutafuta mikataba mipya ya nishati katika wakati Italia inahangaika kujinasua na matumizi ya gesi kutoka Urusi kutokana na vita nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi analenga kuyatumia mataifa mawili ya Angola na Jamhuri ya Kongo kuwa wasambazaji mbadala wa nishati ya Urusi inayofikia asilimia 45 ya gesi yote inayotumika nchini Italia. Italia ambayo imeapa kumaliza utegemezi wa nishati ya Urusi tayari imetia saini mikataba ya kununua gesi kutoka Algeria na Misri na inapanga pia kufanya mazungumzo ya kununua gesi nchini Msumbiji mnamo mwezi Mei. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Rashid Chilumba ndiye amekusomea taarifa ya habari za ulimwengu. Na sasa katika uchambuzi wa matukio yanayojiri duniani mchana wa leo, tutakupasha juu ya kinachoendelea katika vita vya Ukraine, wakati Urusi ikisema imevishambulia vituo vya kijeshi zaidi ya 70 ndani ya Ukraine. Nchi za magharibi zimeahidi silaha zaidi kwa Ukraine. Huko mjini Jerusalem nako mzozo unazidi kufukuta. Wayahudi wenye msimamo mkali wamekaidi amri ya polisi na kuapa kufanya gwaride katika maeneo ya Palestina. Na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wabunge kutoka mikoa yenye machafuko ya Kivu Kaskazini na Ituri wanasusia vikao vya bunge kuishinikiza serikali ya Rais Felix Tshisekedi kuondoa utawala wa kijeshi katika ukanda wao. Lakini kwa nini?
Miezi 11 ya état de siège imetuonesha kwamba mambo imeharibika zaidi na zaidi ya watu 5,000 wameweza kuchinjwa ndani ya hiyo période ya état de siège.
Hayo lakini ni baadhi tu, msikilizaji, yapo mengine mengi zikiwemo pia makala za Sema Uvume na makala yetu leo. Na kama ilivyo desturi, msikilizaji, matangazo haya hayakamiliki bila mchango wako. Nitumie maoni yako kuhusu unayoyasikia hewani, nami nitajitahidi kadri muda utakavyoruhusu kusoma ujumbe wenu moja kwa moja kutoka hapa studioni. Tuanze uchambuzi wa ripoti zetu tukianzia katika ukanda wa mizozo. Urusi imetoa muda mwingine wa mwisho hadi alasiri ya leo Jumatano kwa wapiganaji wa Ukraine kujisalimisha huko Mariupol, wakati ikizidisha mashambulizi yake maeneo ya mashariki mwa Ukraine. Hayo yanajiri huku serikali za magharibi zikiendelea kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine ili kukabiliana na uvamizi huo wa Urusi. Bakari Ubena na maelezo zaidi.
Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov amesema Urusi imeendeleza usiku kucha mashambulizi ya anga na kuyalenga maeneo 73 ya kijeshi nchini Ukraine na kuwaua hadi askari 40 wa jeshi la Ukraine pamoja na magari 7 ya kivita kuharibiwa. Hata hivyo, habari hii haikuweza kuthibitishwa na vyanzo huru. Wakati huo huo, Ukraine leo imepokea ndege mpya za kijeshi kutoka kwa mataifa washirika kusaidia kuimarisha uwezo wake wa kujilinda, wakati ambapo Urusi inazidisha mashambulizi upande wa mashariki ikilenga kulikamata jimbo la Donbas. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imethibitisha kupelekwa kwa ndege za kivita nchini Ukraine, lakini haikutaja idadi wala mataifa yaliyochangia msaada huo wa kijeshi.
Serikali mjini Kiev iliomba mataifa ya magharibi kuipatia ndege aina ya MiG chapa 29S kwa sababu marubani wake wana uzoefu wa kuzirusha na mataifa mengi ya mashariki mwa Ulaya yanazimiliki ndege hizo. Uamuzi wa kuipatia Ukraine ndege za kivita ni sehemu ya juhudi za hivi karibuni za mataifa ya magharibi kujibu operesheni kali inayofanywa na Urusi. Serikali ya Norway imesema leo kuwa imeipatia Ukraine takriban makombora 100 aina ya Mistral yaliyotengenezwa na Ufaransa na yenye uwezo wa kudungua ndege. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi la Ukraine lina ubora isipokuwa wana uhaba wa silaha.
Якби ми отримали доступ до
Laiti tungekuwa na silaha zote tunazozihitaji ambazo washirika wetu wanazo na ambazo zinalinganishwa na silaha zinazotumiwa na Urusi, tungekuwa tayari tumemaliza vita hivi.
яка є у наших партнерів, яка співставна зі зброєю, яку використовує Російська Федерація, ми завершили цю війну.
Tungekuwa tayari tumerejesha amani na kukomboa eneo letu kutoka kwa wavamizi, kwa sababu ubora wa jeshi la Ukraine katika mbinu na hekima ni dhahiri kabisa.
Ми вже повернули мир, звільнили нашу територію від окупантів. Бо перевага українських військових у тактиці та у мудрості цілком очевидно.
Naye naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk amesema leo kuwa Ukraine imefikia makubaliano mapya na Urusi juu ya kuanzisha njia za kiutu ili kuwahamisha wanawake, watoto na wazee kutoka katika mji uliozingirwa wa Mariupol kutokana na hali mbaya ya kibinadamu maeneo hayo. Mamlaka zimesema maelfu ya watu wameuawa kutokana na kuzingirwa kwa Mariupol na kwamba katika mji huo wa bandari kwenye bahari ya Azov umeharibiwa kabisa. Makubaliano ya awali ya kuanzisha njia za kiutu ili kufanikisha zoezi la raia kuondoka Mariupol yalivunjika mnamo Machi 5. Tangu wakati huo, juhudi za mara kwa mara za kuanzisha njia za kiutu zimekuwa zikigonga mwamba, huku pande zote mbili zikitupiana lawama.
Ripoti yake Bakari Ubena juu ya mzozo huo wa vita vya Ukraine ambao unachukua sura mpya kila uchao. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewatolea mwito viongozi wa Israel na Palestina kumaliza hali ya vita kujirudia rudia katika eneo hilo baada ya mvutano kuongezeka kati ya pande hizo mbili katika siku za hivi karibuni na watu kadhaa kupoteza maisha. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani alizungumza kwa njia ya simu katika nyakati tofauti na viongozi hao wa Mashariki ya Kati, rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas na waziri wa mambo ya nje wa Israel Yair Lapid. Antony Blinken amesisitiza juu ya umuhimu wa pande hizo mbili kuchukua hatua ya kumaliza mzunguko wa vurugu nchini Israel na katika Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza kwa kujizuia na matumizi ya nguvu na vitendo ambavyo vinazidisha mivutano. Kwa mujibu wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani, Waziri Blinken pia ametoa mwito wa pande zote kujizuia kuchukua hatua ambazo zinaongeza mivutano, ikiwemo katika eneo la tatu takatifu kwa Waislamu la msikiti wa Al-Aqsa na ambalo pia ni takatifu kwa Mayahudi wanaoliita mlima wa Hekalu ambalo liko kwenye mji wa kale wa Jerusalem ulionyakuliwa kwa mabavu na Israel. Katika mazungumzo yake na waziri mwenzake wa Israel Yair Lapid, Blinken alisisitiza kwamba serikali ya nchi yake imejitolea katika usalama wa Israel na kulaani mashambulizi ya hivi karibuni kutoka Gaza. Lakini kwa upande mwingine, alipozungumza na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas, Blinken alimhakikishia kwamba Marekani imejitolea katika kuimarisha hali ya maisha ya Wapalestina. Kwa viongozi wote wawili, waziri huyu wa mambo ya nje wa Marekani alitoa mwito wa kupatikana suluhisho la kuundwa madola mawili. Jana Jumanne jioni, wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitangaza kwamba naibu waziri anayehusika na masuala ya Mashariki ya Kati Yair Lapid angezitembelea Jordan, Israel, Ukingo wa Magharibi na Misri kwa ajili ya mazungumzo yenye nia ya kujaribu kupunguza mivutano katika kanda hiyo. Ziara hiyo iliyoanza Jumanne itamalizika Aprili 26. Aidha, hapo jana Israel ilifanya shambulizi la anga kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi kadhaa dhidi ya ukanda wa Gaza, ikidai kuwa ni kujibu shambulizi la roketi lililofyatuliwa kutoka katika eneo hilo la Palestina baada ya vurugu zilizoshuhudiwa mwishoni mwa juma huko Jerusalem. Mashambulizi hayo yamefanyika baada ya wiki kadhaa za machafuko yaliyosababisha Wapalestina 23 kuuliwa pamoja na Waarabu kadhaa wa Israel. Machafuko hayo yametokea katika kipindi ambacho Mayahudi walikuwa wakisherehekea sikukuu yao ya kiimani ya kumbukumbu ya kukombolewa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, wakati Waislamu nao wakiadhimisha mwezi mtukufu wa funga Ramadhani na kusababisha hofu ya kujirudia tena kile kilichotokea mwaka jana katika mazingira sawa na haya, ambapo vilizuka vita vikubwa vya siku 11 ambapo Israel ilisambaratisha vibaya Gaza.
Alikuwa ni Saumu Mwasimba. Na mzozo mwingine huko huko Sri Lanka ambako maelfu ya watu katika maeneo tofauti wameingia mitaani leo ikiwa ni siku moja baada ya kuuawa kwa mtu mmoja na wengine 13 kujeruhiwa na polisi katika kipindi hiki ambacho taifa hilo la kisiwa katika bahari ya Hindi linagubikwa na hali mbaya zaidi ya kiuchumi kwa miongo kadhaa. Sudi Mnette.